Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako kwa damu ya Kristo Yesu. Asante kwa ajili ya neno lako ambalo unaliachilia juu yetu. Roho wako Mtakatifu atalifuata neno hilo na kutufundisha sisi watoto wako na kutupa uelewa unaotoka kwako kwa ajili ya ufalme wako. Tufundishe e Bwana Yesu kwa Roho wako Mtakatifu ili tuweze kuyaishi yale maisha ambayo Kristo Yesu unataka tuyaishi katika ukamilifu wako wote katika Kristo Yesu Bwana wetu. Tupe ufahamu, tupe uelewa kupitia Roho wako Mtakatifu katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Somo ambalo Mungu ametupa tuweze kujifunza, tunajifunza kwa habari ya eneo zima la kiuchumi, na tunaangalia baadhi ya vitu kadhaa ambavyo vinaweza vikatusaidia kwa ajili ya kutupeleka kwenye utajiri sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Na tumepita kuangalia vitu vingi na wala hatujavimaliza, na viko vitu vingi sana humo ndani ambavyo vitampelekea mtu kufanikiwa kwenye eneo la kiuchumi. Na nikupe tu baadhi ya uangalizo ama maangalizo machache kwa habari ya vitu ambavyo vitakusaidia kwa ajili ya kukupeleka kwenye utajiri. Maana yake tunapozungumza hivyo kuna vitu vingi sana, vingi sana, vingi sana, vingi sana. Ndio maana kwa wale ambao walikuwepo kule kwanza kwenye somo hili, nilikufundisha kwa habari ya vitu vya mwilini vinavyoweza kusababisha usifanikiwe kiuchumi. Hebu sema vitu vya mwilini. Rudia tena. Ambavyo na hivyo tuliangalia kama silaha mojawapo ambazo shetani anaweza akazitumia kwa ajili ya kumkwamisha mtu kwenye masuala mazima ya kufanikiwa kiuchumi. Na tukapata kuangalia uvivu, yani vitu vya kimwili kabisa, au kutokuwa na maarifa ya kwamba nifanye biashara gani, nifanye wapi na nifanye lini. Unaweza ikawa ni sababu ya kukuzuia usifanikiwe kiuchumi. Vitu vya mwilini kabisa ambavyo havina mahusiano na roho, lakini ni vitu ambavyo huenda vikakutegemea wewe. Labda tunaposema labda uvivu maana yake labda mtu hawezi akaamka asubuhi na mapema akaenda kwenye biashara, lakini akifanya maamuzi anaweza akaondokana na roho ya nini? Anaweza akaondokana na roho ya uvivu, kwa sababu kuna vitu vingine vinahitaji maamuzi. Mwambie jirani yako kuna vitu vingine vinahitaji maamuzi. Mwambie tena. Kuna vitu vingine vinahitaji uchukue hatua, ufanye maamuzi na uchukue hatua, na unashangaa ya kwamba umepiga hatua kuelekea mahali fulani. Lakini kuna vitu vingine ambavyo ni vya kiroho, kama hivi ambavyo tunajifunza sasa, labda kuzuiliwa kwa jinsi ya kichawi, labda kuzuiliwa kupitia mifumo ama roho ambazo zinatawala kwenye mfumo. Hivyo pia vinaweza vikazuia mtu asiweze kufanikiwa kwenye eneo la kiuchumi. Lakini kuna maeneo mengine ambayo yanaweza yakawa sababu pia mtu asifanikiwe kwenye eneo la kiuchumi, labda mtu kutokuwa mtoaji, labda mwizi wa fungu la kumi. Sawa, unaweza ukawa unaweza kuamka asubuhi na mapema ufanye biashara, ufanye hichi na hichi, lakini ukawa haumtolei Mungu sadaka, zile sadaka za lazima ama zile sadaka ambazo mtu anaweza akatoa za hiari ama za moyo kupenda kutoa. Kwa sababu hiyo unaweza usifanikiwe kwenye swala la kiuchumi, kwa sababu sio kwa sababu hujaokoka, sio kwa sababu hauombi. Unaweza ukawa umeokoka, unaweza ukawa unaomba sana, lakini inawezekana kwa sababu wewe ni mwizi wa fungu la kumi, ama inawezekana wewe ni mwizi wa malimbuko, ama inawezekana haumtolei Mungu dhabihu za kushukuru. Kwa jinsi hiyo ukafunga milango ya kufanikiwa kwenye eneo lako la kiuchumi. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Lakini sio hivyo tu, kuna maisha mengine, mfano maisha ya utakatifu, ambao maandiko yanasema ya kwamba kwenye swala la utakatifu ya kwamba Mungu alimsikia Yesu wakati wa uhai wake, yeye alimtolea yule awezaye kumwokoa Kwa maombi na nini? Na kufunga sana na machozi sana, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu ama kwa jinsi ambavyo alivyokuwa mtakatifu. Kwa hiyo kwenye suala la kufanikiwa kiuchumi kuna vitu vingi, na hauwezi ukakiacha kimoja alafu ukategemea kwamba ufanikiwe kwenye kimoja. Haiwezi ya kwamba ukapambana na roho ya uchawi wakati huo hautoi fungu la nini? La ukumi. Ama ukapambana na roho fulani wakati huo kwenye maisha ya utakatifu hauyataki. Kwa ni lazima ya kwamba uishi na kutembea kwenye vile viwango na vigezo vyote vya kimungu ili ufikie kwenye pointi ambayo Mungu ataachilia utajiri wake kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwenye kipengele ambacho sasa tunakitazama, nimesema ni kuonyesha hivyo, na ndio maana tukipata nafasi tutazungumza vitu vingine vingi tu humo ndani. Tutajifunza vitu vingine vingi ambavyo vina mahusiano na kufanikiwa kwetu kwenye eneo la kiuchumi. Lakini naomba nizungumze leo kwa habari ya kitabu cha Ezekiel. Tunaangalia jinsi ambavyo kupitia madhabahu ya uchawi ama kupitia roho ya uchawi mtu anaweza akakwamishwa asifanikiwe kwenye eneo la kiuchumi. Kupitia uchawi mtu anaweza akakwamishwa asifanikiwe kwenye eneo la kiuchumi. Na usisahau ya kwamba uchawi niliuzungumza katika maeneo mangapi? Katika maeneo mawili, ya kwamba kuna mtu kufanyiwa uchawi ama mtu kwenda na jina la mtu kwa mganga wa kienyeji ama kwenda na kitu fulani kwa mganga wa kienyeji, akaenda akafanya uchawi, na baada ya kufanya uchawi kwa ajili ikiwa na malengo ya kuharibu maisha ya mtu ama kuharibu uchumi wa mtu. Hiyo ni pointi ya kwanza ya uchawi. Lakini kuna uchawi ambao uko kwenye mfumo ambao nilijaribu kukuonyesha hapo nyuma, uchawi ulioko kwenye mfumo na madhara ya huo uchawi, jinsi ambavyo unaweza ukaleta uharibifu kwenye maisha ya mtu, haswa mtu aliyeokoka ambaye hajawahi hata kwenda kwa mganga wa kienyeji, hajawahi hata kutuma mtu kwa mganga wa kienyeji, lakini hiyo spirit ya uchawi inakuwa iko ndani yake na inamwendesha kufanya uchawi, inamwendesha kufanya vitu vingi ambavyo vina mahusiano na uchawi. Lakini uchawi ambao tunauangalia hapa ni ule uchawi ambao sasa unafanywa na mtu. Kwenye kile kitabu cha Ezekiel ile sura 21 tulipita kuangalia pale ule mstari wa 21 juu ya mfalme wa Babeli ambaye alienda njia panda, na njia panda alienda kufanya uchawi. Na ule uchawi ambao alienda kufanya njia panda, akatikisa mishale huku na huku, akaziuliza terafi, akayachunguza maini, lakini wakati huo kwenye mkono wake alikuwa ameibeba kura ya Yerusalemu. Lengo la kubeba kura ama jina la huyo mtu ni kuweka vyombo vya uharibifu. Lengo la kubeba picha ya huyo mtu ni kutengeneza vitu vya kiuharibifu kwenye maisha ama kwenye maisha ya huyo mtu. Kwa hiyo huu ni mmoja wapo wa uchawi ambao unauona hapa ambao unafanyika kwenye sura ya 21, ya kwamba huyu ndugu alikuwa anafanya uchawi. Sasa naomba unisikilize kwa makini ya kwamba uchawi unapofanywa na mtu, ili uchawi huo uende uweze kuharibu mfumo wa maisha yako ya kiuchumi, au ili uchawi huo uweze kushughulikia nguvu zako ili wapate mahali pa kupenya kuingia kuleta uharibifu kwenye uchumi, lazima walenge nguvu za mtu. Nasema hivi kukusaidia kitu ya kwamba uchawi, mchawi, mshirikina na mganga wa kienyeji wote wanaweza wakafanya kazi kupigana na wewe, lakini kama uko katika Kristo Yesu, hebu sema kama niko katika Kristo Yesu. Rudia tena. Na kama uko kwenye kusudi la Mungu, uchawi huo hautakuweza. Haleluya. Bwana Yesu wasifiwe sana. Kwenye kile kitabu cha Ezekiel ile sura ya 24, ukisoma ule mstari wa 25 utaona anazungumza maneno haya, anasema hivi: nawe mwanadamu, je, haitakuwa hivi katika siku hiyo Nitakapowaondolea nguvu zao. Angalia hilo neno, nguvu zao, ameweka koma. Kitabu cha Ezekiel sura 24 ule mstari wa 25. Nawe mwanadamu, je, haitakuwa hivi katika siku hiyo nitakapowaondolea nguvu zao? Nitakapowaondolea nini? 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 Atakapowaondolea nguvu zao. Atakapowaondolea nguvu zao. Nguvu zao zikiondolewa, kuna vitu ambavyo vitaondoka. Cha kwanza kinachoondoka pale ni nini? Unganisha furaha ya utukufu wao. Maana yake utukufu. Hebu sema utukufu. Rudia tena. Kwa anasema furaha ya utukufu wao itaondoka. Na furaha ama utukufu wao, ama sababu ya kuwepo kwao juu ya uso wa nchi, ama sababu ya Mungu kuwaweka juu ya uso wa nchi, au sababu ya Mungu kuishi ndani yao, ile sababu itakapoondolewa, haitaondoka. Kikiondoka hicho, na vitu gani vinaondoka? Endelea hapo. Kitu gani kinaondoka? Kilichofanya nini? Kilichotamaniwa kwa macho yao, kilichotamaniwa kwa macho yao, na chenyewe kitafanya nini? Na chenyewe kitaondoka. Kwa hiyo utaona ya kwamba anazungumza nguvu zao zitakapoondoka, na kile ambacho wanakitamani pia kitafanya nini? Kitaondoka. Nguvu zao zikiondoka, utukufu wao utaondoka. Utukufu wao ukiondoka, na kile kitu ambacho kimeunganishwa ama kimebebwa ndani ya huo utukufu nacho kinafanya nini? Kinaondoka. Ama kwa tafsiri nyingine hivi ya kwamba nguvu zao zikishikwa, itakuwa rahisi nyota yake kukamatwa ikaondolewa, na nyota yake ikiondolewa itaondoka na maisha yaliyoambatanishwa na nyota. Hebu sema maisha yaliyoambatanishwa. Rudia tena. Rudia tena. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vimeambatanishwa na utukufu wako, kwa na vyenyewe pia vitaondoka, lakini hawawezi wakaondoa bila kushughulikia kitu kinachoitwa nini? Nguvu. Hebu mwambie mwenzako nguvu. Mwambie tena. Mwambie tena. Kwa lazima washughulike na nguvu ya mtu, ili basi wakishughulika na hiyo nguvu itakuwa rahisi kwa ajili ya kuondoa utukufu, lakini pia na vile vilivyoungamanishwa na huo utukufu. Kitabu cha Amosi ile sura ya 3. Kitabu cha Amosi ile sura ya 3. Kitabu cha Amosi ile sura ya 3. Imeanzia mbali ili turudi kwenye ile pointi ambayo nilisema ya kwamba nitaizungumza. Anasema hivi ule mstari wa 11, ule mstari wa 11. Ule mstari wa 11 umefika? Umefika? Anasema hivi, niaba nianze ule mstari nianze utoa 9 alafu nisome mpaka pale chini kidogo. Anasema hivi: tangazeni habari katika majumba ya Ashdodi, katika majumba ya nchi ya Misri. Ashdodi ni miungu. Ni miungu. Anasema tangazeni habari katika majumba ya Ashdodi na katika nyumba na katika majumba ya nchi ya Misri, mkaseme, kusanyikeni juu ya mlima ya Samaria, katazameni ni mshindo mkubwa kama nini uliomo humo, na udhalimu mwingi kama nini uliomo ndani yake. Hebu sema udhalimu mwingi uliomo ndani yake. Rudia tena. Rudia tena. Udhalimu mwingi uliomo wapi? Uliomo ndani yake, yani ndani ya majumba ama ndani ya hiyo miungu. Alafu anasema hivi, udhalimu mwingi kama nini uliomo ndani yake. Hebu sema udhalimu mwingi. Kwa hiyo anaposema udhalimu mwingi, maana yake haina tofauti na kwenye kile kitabu cha Isaya anapozungumza juu ya yule mama kahaba wa mataifa. Anasema ya kwamba ijapokuwa uchawi wako ni mwingi. Akisema uchawi mwingi, maana yake kuna uchawi kidogo.
Lakini hapo anasema uchawi mwingi. Kwa hiyo hapa anasema sasa udhalimu mwingi. Maana yake udhalimu mwingi ni matokeo ya uharibifu ya aina tofauti tofauti yanayoachiliwa kutokea kwenye madhabahu ya uchawi hiyo ama ya huyo Ashdodi ambao unamsoma hapo. Kwa ule mstari wa 10, ule mstari wa 10 anasema hivi: kwa maana hawajui kutenda haki. Hakuna mchawi anayeweza akatenda haki. Hebu sema hakuna mchawi anayeweza kutenda haki. Rudia tena. Hakuna mchawi awezaye kutenda haki. Hakuna mshirikina anayeweza kutenda haki. Hakuna mganga wa kienyeji anayeweza kutenda haki. Haki mwenye uwezo wa kutenda ni Mungu yake. Haleluya. Na ndio maana hawa wote watatu, mchawi, mganga wa kienyeji, mshirikina, hawa wote watatu, hawa wote watatu ni maadui wa maisha ya mtu. Lakini sio tu maadui, mshirikina kwenye maisha yake analenga kuleta mauti. Mganga wa kienyeji kwenye maisha yake analenga kuleta mauti. Mchawi ama mshirikina, au wote watatu, mganga wa kienyeji, mchawi na mshirikina, wote wanachokifanya ni kuleta nini? Kuleta mauti. Kuleta mauti. Ni kuleta mauti. Yaani hakuna namna ambavyo anaweza akafanya alete kitu tofauti na mauti. Useme labda anafanya huyu mganga anafanya uganga, lakini ukweli kabisa ni anafanya uganga ili kurejesha kitu fulani kizuri ambacho kimepotea. Hakunaga hicho. Lengo ni kuleta nini? Kuleta mauti. Kristo Yesu atusaidie. Narudia tena, mchawi, mganga wa kienyeji na mshirikina, hawa ni maadui wa uhai wa wana wa Baba. Kristo Yesu atusaidie. Kristo Yesu atusaidie. Ninaamini kabisa nikizungumza au watu wote watatu hakuna mtu anapata shida, si ndio eh? Kwani kuna mtu anapata shida ya kwamba hamjui mchawi, hamjui mganga wa kienyeji, hamjui mshirikina? Ambaye hajui, haelewi maana yake, nyosha mkono juu. Afu utaniambia kwa nini pia jana kusikiliza kipindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Naona wote tunaelewa mganga wa kienyeji ni nani, mchawi ni nani, mshirikina ni nani. Okay. Kwenye ule mstari sasa, ule mstari wa 10 pale anasema, kwa maana hawajui kutenda haki, asema Bwana, wao wawekao akiba ya jeuri na unyang'anyi katika majumba yao. Hebu sema akiba ya jeuri na unyang'anyi katika majumba yao. Sasa ndio maana tulipita kule nyuma nikasema ya kwamba tutaingia kwenye nyumba za watu gani? Za wanyang'anyi ama za wapokonyi? Tutaingia kwenye hizo nyumba. Hapa anazungumza juu ya hao watu, lakini anaelezea juu ya kwamba kwenye nyumba zao kuna jeuri lakini na unyang'anyi umo kwao. Nataka uone ule mstari wa 11. Basi haya ndiyo asemayo Bwana Mungu, atakuwako adui kuizunguka nchi pande zote. Atakuwapo nani? Kuzunguka nini? Pande zote. Atakuwepo adui kuizunguka nchi pande zote, naye atazishusha chini nguvu zako zikutoke. Hebu sema atakushusha chini nguvu zako. Rudia tena. Nguvu zako zifanya nini? Zikutoke. Naye na nini? Na majumba yako yatatekwa nyara. Hebu sema na majumba yako yatatekwa nyara. Rudia tena. Rudia tena. Kwa hiyo kabla ya kuteka atashughulika na nini? Na nguvu. Anasema atafanya nguvu zako zikutoke, alafu majumba yako yatatekwa nyara. Mstari wa 12. Haya ndio asemayo Bwana, Kama vile mchungaji apokonyavyo kinywani mwa simba miguu miwili na kipande cha sikio, ndivyo watakavyopokonywa wana wa Israeli wakao Samaria, katika pembe ya zemedari na juu ya mito ya hariri ya kitanda. Bwana Yesu atusaidie. Utaona pale anazungumza kitu kingine muhimu sana. Anasema kama haya ndio asemayo Bwana, kama vile mchungaji anavyopokonya kwenye kinywa cha simba miguu na kipande cha nini? Cha sikio. Hebu sema miguu na sikio. Sasa angalia hapo juu anaeleza juu ya nyumba ya Ashdodi, au anazungumza kwa tafsiri nyingine juu ya miungu mingine, ama kwa tafsiri nyepesi anazungumza juu ya mambo ambayo yanafanywa kwenye madhabahu ya giza, ama kwa tafsiri nyingine mambo yanayofanywa kupitia madhabahu ya uchawi. Lakini anasema ya kwamba watashughulika na nguvu, alafu anasema ya kwamba watateka majumba nyara. Lile neno kuteka maana yake ni kuchukua mateka juu ya vitu ambavyo vina mahusiano na maisha yako ya kinini? Ya kiuchumi. Atateka majumba yako, atateka vitu vyako, ambavyo ukisoma kwenye kitabu cha Nahumu ile sura ya 2 utaona anasema ya kwamba atateka vyombo vipendezavyo, fedha na dhahabu na vyombo vipendezavyo. Kwa watateka nyara. Kwa hiyo atateka nyara vitu ambavyo vinampa mtu faida ama vitu au uchumi wake. Kwa kifupi, atateka uchumi. Lakini angalia njia ambazo anazotumia kwa ajili ya kuteka uchumi. Njia gani anazotumia? Utaona pale Mungu anazungumza ya kwamba anapoenda kama kuwakomboa Israeli, ataenda kushughulika na mguu wake na kipande cha nini? Cha sikio. Kwa nini anazungumza mguu na sikio? Maana yake akizungumza juu ya sikio, maana yake anazungumza juu ya usikivu wa sauti ya Mungu kwa mtu. Akizungumza juu ya mguu, anazungumza juu ya utayari wa kiungu juu ya maisha ya mtu. Kwa adui akitaka kushughulika na nguvu, anashughulika na masikio. Anashughulika na masikio. Adui akitaka kushughulika na maisha ya mtu ama nguvu za mtu, anashughulika na miguu. Ndio maana ni rahisi, kwenye mguu kuna mambo mengi. Kuna mambo mengi. Nimewahi kufundisha kwa habari ya kisigino ambacho kiko kwenye mguu, ambacho kina mahusiano na eneo zima la nguvu, ambalo si tu nguvu, lakini pia uwezo wa kiumiliki. Ndio maana maandiko yanasema juu ya wale watoto wawili ambao walizaliwa wakiwa wako tumboni, wakiwa bado hawajazaliwa. Maandiko yanasema ya kwamba mmoja alimshika mwenzake kisigino wakati anazaliwa. Alipomshika kisigino, alipokuja kuwa mtu mzima, akawa ana nguvu zaidi ya mwenzake. Kwa nini? Alimshika mwenzake kisigino. Unasoma kwenye maandiko, angalia maisha yao tofauti kabisa. Ijapokuwa mwenzake alizaliwa kwanza, lakini huyu aliyezaliwa wa pili aliyotoka akiwa amemshika ndugu yake kisigino, akawa na nguvu juu ya nguvu ambazo yule wa kwanza alikuwa nazo. Lakini kwenye mguu pia umebeba mambo mengi. Umebeba hatua za maisha ya mtu kwenye eneo la kiuchumi. Umebeba hatua. Na ndio maana Ibilisi anapotaka pia kuleta uharibifu, huwa anashughulika na miguu. Ndio maana kwenye kitabu cha Zaburi anasema ya kwamba ameisukuma miguu yangu kando. Hata kwenye Ayubu, ameisukuma miguu yangu kando. Ameisukuma miguu yangu kando. Kando ya wapi? Kando ya mahali ambapo Mungu alimwekea huyo mtu ya kwamba kwa hapo atawale, kwa hapo amiliki, kwa hapo awe na utele, kwa hapo azidi na kuongezeka. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Ndio maana maandiko yanasema chunga sana mahali mguu wako unapoelekea ili usikie. Anazungumza juu ya miguu yako, anazungumza juu ya masikio yako. Ndio maana ukiona ya kwamba kuna majira ambayo unapitia, Ibilisi anakuzuia kwenda kwenye maombi, Maana jua kuna kitu ambacho kinashughulikiwa, sio ambacho kina mahusiano tu kwenye kwenda kwenye ibada ama kwenda kufurahi. No, kuna vitu ambavyo utasikia na kule kwenye kusikia utapiga hatua. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo utaona pale anasema ya kwamba nami nitapokonya miguu yake na nitapokonya pia na sikio lake. Kwa sababu ukija hapo utasikia neno la uzima. Maandiko haya Yohana ile sura ya 6 mstari wa 63 asa maneno haya ninayowaambia ni roho tena ni uzima. Ni roho. Kwa hiyo hichi ambacho ninakufundisha akiji kwako kama kitu kinakuja kwako kama roho, ambayo hii ni roho iliyobeba nini? Uzima. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni roho ambayo imebeba uzima. Kwa hiyo anashughulika kwanza na nguvu ili aweze kuteka. Sasa ndio maana nikakueleza ya kwamba kupitia madhabahu ya uchawi, Ibilisi anaposhughulika na nguvu ni rahisi akashughulika na eneo zima la kumlisha mtu chakula, lakini ikiwa na lengo la kusababisha nguvu, ama likiwa na lengo la kusababisha kumnyang'anya mtu nguvu. Na ukiona unanyang'anywa nguvu, jua ya kwamba sio lengo la kunyang'anywa nguvu, jua ya kwamba kuna kitu ambacho kimeshikiliwa au kinalengwa kufanya nini? Kushikiliwa. Ukiona Ibilisi anashughulika na wewe kushughulika na nguvu, jua ya kwamba kuna kitu ambacho amekishikilia au kuna kitu ambacho analenga kukishikilia. Ukiona kuna majira ambayo unapita alafu nguvu za kuomba zinaisha, angalia mara mbili. Angalia mara mbili. Lazima kwenye ulimwengu wa roho iwe kuna hatua ambayo Mungu ameiachilia kwako ya kuvuka, ama majira ambayo Mungu ameachilia kwako ya kuvuka mahali. Na hayo majira yakiachiliwa kwako ya kuvuka, lazima ukumbuke ya kwamba lazima awepo na wakupinga majira hayo. Yanaelewa? Mtume Paulo anasema hivi ya kwamba nimefunguliwa mlango mpana sana, lakini wanaopinga ni ukiona wengi wanaongezeka kukupinga, ni ishara ya kwamba kuna mlango uko wazi majira hayo. Kuna mtu amenielewa? Kuna mtu amenielewa? Yaani hivi Mtume Paulo anasema ya kwamba kuna mlango wa kufaa sana ambao Mungu ameufungua, tena mkubwa sana. Akizungumza mlango mkubwa, maana yake ni upenyo ambao utaenda kuingiza vitu vingi. Akisema mkubwa sana, maana yake ni upenyo mkubwa utakaosababisha vitu vingi vije. Kwenye kitabu cha Isaya ile sura ya 60:11 anaposema ya kwamba na malango yako yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili mataifa wapate kuleta utajiri wao na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Maana yake ukiuangalia huu mlango sio mlango mdogo, sawa eh? Kwa sababu ni mlango ambao umebeba watu wa kawaida na ni mlango uliobeba wafalme. Kwa maana anasema ya kwamba wengi wanakuja kutoka mbali, wafalme wakiongozwa, wamebeba vitu mbalimbali, unaweza kusoma pale. Lakini anaonyesha ya kwamba huo mlango ambao umefunguka ni mlango mkubwa, ni mlango mkubwa. Lakini anasema ya kwamba ijapo ni mlango mkubwa tena wa kunifaa sana kwa habari ya maisha yangu fulani fulani, lakini kilichotokezea wanaopinga mlango huo ni wengi sana. Kwa tafsiri nyepesi, ukiona wanaopinga ama wapinzani wameongezeka kwako, ni ishara ya kwamba Kuna mlango ulio wazi majira hayo. Hebu nisaidie kumwambia jirani yako. Mwambie ukiona wapinzani wameongezeka juu yako, jua ya kwamba kuna mlango ulio wazi majira hayo. Mwambie tena. Hajaelewa, mwambie tena. Kwa ukiona ya kwamba upinzani umekuwa mkubwa, wanaokupinga wanakuwa wengi, jua ya kwamba majira hayo kuna mlango ambao uko wazi. Na kama kuna mlango ambao uko wazi, ni majira yako wewe ya kufika mahali, kwa sababu tayari mlango uko. Usipotumia hayo majira, kwa hiyo unakutana ni majira ambayo unapaswa kuyatumia vizuri, lakini majira hayo hayo ambayo yanakuwa na vita zaidi. Wanaopinga ni wengi, sawa, walioko kinyume na hayo mafanikio yako wengi, lakini kwenye majira hayo hayo, sema hayo hayo, rudia tena, majira hayo hayo ndio majira yako wewe sahihi ya kwenda kwenye hatima yako. Ndio maana ni muhimu sana. Naomba wahudumu wa kiume mkamateni waliokimbia nje katika jina la Yesu. Bwana Yesu atusaidie. Nazungumza juu ya nini? Kwenye majira hayo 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 ambayo wewe unakuwa na vita, majira hayo hayo ndio majira yako ya kuvuka. Ndio majira yako ya kuvuka. Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba wakati Yesu yuko pale kwenye ile bustani ya Getsemane, wakati hali imekuwa ngumu, na wakati majira hayo hayo mambo yameharibika, mwili wake unapiga kelele, mwili wake unakataa kupanda kwenye msalaba, marafiki wote wamemkimbia, wale wa karibu wote wamemkimbia. Wakati huo huo ndipo alipokuwa anaidhabihu nafsi yake kwa Mungu. Ndio maana maandiko yanasema alipopita kwenye dhiki sana, Yesu alijua ya kwamba wakati huo dhiki inapoongezeka ndio majira hayo hayo ya kitu kuzaliwa. Kwenye majira hayo hayo ya kitu kuzaliwa ndio majira hayo hayo wanaopigana wanakuwa wengi, na ni lazima ushinde kwenye majira hayo hayo. Kwa hiyo akaongeza maombi alipokuwa kwenye dhiki. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni rahisi kusema amen, lakini watu wengi wanakwama. Mlango unapofunguka, mlango unakuwa wazi, alafu vita vinakuwa vikubwa. Ni rahisi sana kuondoa macho yako kuangalia mlango uliofunguliwa kwenye majira hayo, bali utanyanyua macho yako kuangalia aina ya upinzani unaokutana nao. Na wengi tunakwama hapa. Sema, Mungu nisaidie mimi. Rudia tena. Rudia tena. Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume maandiko yanazungumza juu ya mtu mmoja ambaye anaitwa Stefano. Alipita kwenye majira ambayo watu walikuwa wanampiga mawe. Walikuwa wanampiga mawe. Akiwa anapigwa mawe, maandiko yanasema akayainua macho yake, akaona mbingu zimefunguka na akamuona mwana wa Adamu. Wakati mawe yanakuja juu yake, yeye hakutazama mawe, akawa anamtazama yule anayemuona wakati mawe yanakuja. Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na ninamuona mwana wa Adamu ameketi. Sio kitu kirahisi. Ni rahisi sana kuangalia mawe yanayorushwa ukaondoka kwenye point na majira yakapita. Unapoona vita vinaongezeka, maadui wanaongezeka, ongeza kuomba. Utakapoona ya kwamba vita vinaongezeka, maadui wanaongezeka, ongeza kuomba. Uko kwenye right time. Mwambie jirani yako, mwambie uko kwenye saa sahihi, uko kwenye majira sahihi. Na kwenye majira hayo ambayo ni sahihi, ndio majira ambayo Mungu atakapojitwalia utukufu. Haleluya. Ndipo majira ambayo Mungu atajitwalia nini? Atajitwalia Ndio majira ambayo Mungu atajitwalia utukufu. Kwa hiyo kwenye majira hayo hayo ambayo Mungu anataka kujitwalia utukufu, majira hayo hayo Ibilisi anapambana. Majira hayo hayo. Majira hayo hayo. Majira hayo hayo. Nikizungumza hivi ni rahisi kuelewa nikizungumza juu ya mwanamke ambaye majira yake ya kuleta mtu duniani yamefika. Wakati maumivu yanazidi, yale maumivu ama uchungu unapozidi, ule uchungu unapozidi ndio unaosababisha vitu fulani kutokezea vitakavyosababisha mtoto aje. Kwa hiyo kuna mtoto ambaye lazima aje, lakini atakuja kwenye nini? Katikati ya nini? Katikati ya maumivu. Katikati ya maumivu. Ndio maana katikati ya maumivu hayo huwa hawaangalii maumivu, wanaangalia nini? Wanaangalia mtoto. Wanaangalia mtoto. Ndio maana ni rahisi kusema mtumishi niombee, uchungu uchanganye. Maana yake usema uchungu uchanganye, maana yake nini? Maumivu yaongezeka, si ndio? Haangalii maumivu, anayatoa macho yake kwenye maumivu, anayapeleka macho yake kwenye kitakachozaliwa. Ya kwamba najua kuna kitu kitakachozaliwa, lakini hichi kitu ambacho kinapaswa kuzaliwa hakiwezi kikazaliwa bila njia kufunguka na vitu vingine kutokezea. Lakini hivyo vitu vingine kutokezea haviwezi vikatokezea isipokuwa uchungu umechanganya. Kuna mtu kwenye maisha yake tayari uchungu umeanza kuchanganya? Kuna mtu kwenye maisha yake uchungu umeanza kuchanganya? Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo ni majira muhimu na ni majira ambao ukifanya mchezo unaharibu. Ukifanya mchezo unaharibu. Mwangalie jirani yako, mwambie ukifanya mchezo unaharibu. Alafu mwangalie tena usoni, mwambie ukifanya mchezo unapoteza. Hajakuelewa, mwambie tena. Mwangalie tena. Ukifanya mchezo unapoteza. Ndio yale majira ambayo Ayubu aliwahi kuyapitia, ya kwamba alikuwa ana mali nyingi, alikuwa na vitu vingi, alikuwa na watoto wazuri, alikuwa na vitu vingi vya kiuchumi. Alipitia kwenye mazingira ya namna hiyo, wakati vitu vyake viko vingi, ana watoto. Lakini katikati ya majira hayo, katikati ya majira hayo, Mungu alichokuwa anatafuta hapo, alikuwa anataka ajitwalie utukufu kupitia Ayubu. Lakini anataka ajitwalie utukufu kupitia Ayubu, wakati huo watoto wakaanza kufa. Adui akatokezea akaiba mali za Ayubu, wakaua watoto, akaenda wakaua wafanyakazi, wakateka mali zote, kila kitu kikawa kibaya. Anakuja kujikuta ya kwamba amebaki yeye na mke wake nyumbani, watoto wamekufa. Akakutana ya kwamba amebaki yeye na wapendwa. Hebu sema wapendwa. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Amebaki yeye na mke wake na wapendwa. Wapendwa au niseme waumini wenzake, wana maombi wenzake, wenye hekima wenzake, wapendwa. Kwenye majira hayo hayo mke wake akamwambia, unahangaika kupambana na huyo Mungu wa nini muda wote huo? Maana yake akisema ya kwamba si umkane, maana yake yeye alishafanya nini? Alishamkana Mungu. Si umkane Mungu, si uachane na mambo hayo. Kwa hiyo na mke wake naye akafanya nini? Akamwacha. Ukisoma maandiko pale unaweza ukaona zile siri ambazo ziko hapo. Na mke wake akakaa pembeni. Ayubu ndio maana anasema kwamba hata sasa najua mtetezi wangu yuko. Aya, imesogea kidogo na wale wapendwa wakamwambia, haiwezekani upitie hapa bwana. Haiwezekani, lazima umetenda dhambi. Lazima umefanya nini? Umetenda dhambi. Wakawa tena ni marafiki wataabishaji.
Baada ya hayo yote, Mungu anachotafuta ajitwalie utukufu. Wakati huo Ibilisi naye anang'ang'ana naye ajitwalie utukufu, amwambia Mungu, si nilikwambia ya kwamba haiwezekani. Lakini katika yote Ayubu akashinda. Lakini kwenye mlango ule ule Ibilisi anatamani kujitwalia utukufu na Mungu anatamani kujitwalia utukufu. Katika majira hayo, angalia sana usije ukapoteza. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Ninazungumza juu ya nini? Nazungumza juu ya nini? Ibilisi kwenye majira, mlango unapokuwa wazi, mlango wa Mungu wa kukuvusha wewe mahali unapofunguka, vita vinaongezeka. Na kwenye mlango huu unapofunguka kwenye ulimwengu wa roho, kama ni mlango wa kiuchumi, ni rahisi sana kujua ya kwamba aisee, mazingira ninayopitia sio mazingira ya kucheza, kwa sababu unaweza ukajikuta ya kwamba unakutana na vita ambavyo si vya kawaida. Mtu mmoja akanitumia message ya kwamba mtumishi aliota ndoto ya kwanza, akaniambia kwamba mtumishi, nimeota nina mimba. Nimeota nina mimba, tena mimba tu ni kubwa. Na baada ya hiyo ndoto nikamwambia ni kitu kizuri ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Kwa hiyo hakikisha kwamba unaitunza hiyo mimba. Hakikisha kwamba unafanya nini? Kwa sababu mimba inapowekwa na Roho wa Kristo kwenye maisha yako, kuilinda mimba, kuna vitu vingi ambavyo huwezi kufanya kwa sababu ya kutunza nini? Kutunza mimba. Akamwambia ilinde hiyo mimba. Akaendelea kuomba. Akaota leo, kwa sababu amenitumia message leo ya kwamba mtumishi, nimeota ndoto inanitesa. Ndoto gani? Nimekutana na joka kubwa sana. Lile joka likawa linarukaruka kwenye lile eneo ambalo nilikuwepo, kubwa sana. Baadaye likawa linataka kujificha, nikatafuta, nikaona ni upanga, nikachukua upanga, nikaanza kumkata. Wakati namkata ule joka akaruka, akaning'ata kwenye bega. Akaning'ata kwenye bega. Akaning'ata kwenye bega. Sasa nimeshtuka kwenye ndoto inanitesa. Kitu gani ambacho kiko hapo? Huyo mtu alikuwa anaomba kwa habari ya swala la yuko kutoka kwenye mfumo mambo ya kushughulikia uchumi. Okay. Ana mimba, hii ni mimba ya mema, mimba ya mafanikio. Ukienda kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana ni rahisi kuiona pale kwenye ile sura ya 12 ya kwamba yule mwanamke alipokuwa na mimba, Ibilisi aliona ile mimba akaanza kumtafuta yule mwanamke. Na hakuhangaika na mwanamke kwanza, alikuwa na shida na mtoto, ana shida na ile mimba. Kwa hiyo akasubiri majira ya huyu mama ya kuzaa kwake ili amchukue mtoto. Majira ilipofika ya huyu mama, Mungu akaingilia kati kwenye Ufunuo wa Yohana, akaweza kumshikilia yule mtoto. Yule joka alipoona ya kwamba amekosa mtoto, akafanya vita na yule mwanamke. Kwa nini alizaa? Kwa nini alizaa yule mtoto? Ama kwa nini alikubali kubeba ile mimba? Sasa nisikilize, kuna uhusiano gani hapo kwa huyu mtu na eneo la kiuchumi? Bega. Mwambie jirani yako bega. Mwambie tena jirani yako bega. Kwa sababu yule joka alichoenda kushughulikia, alienda kushughulikia bega. Na bega kwenye ulimwengu wa roho lina maana nyingi sana. Nishakufundisha kwa habari ya cheo, nishakufundisha kwa habari ya vitu vingi, ya kwamba nyota zinawekwa begani na vitu vingine vingi vinawekwa begani. Lakini maandiko pia yanasema ya kwamba Ibilisi anaweza akashughulikia bega la mtu, bega la mtu, bega la mtu, na mikono yake ikaachana na kikapu. Akashughulika na bega na mikono yake ikaachana na kikapu. Kikapu maana yake Anazungumza juu ya vitu ambavyo vina mahusiano na vitu ambavyo vitakusaidia kwa ajili ya kula kwako ama kwa ajili ya maisha yako ya kiuchumi. Lakini alishughulika na bega, alishughulika na bega. Kwa hiyo utakapoona kwenye ulimwengu wa roho joka amekuwa na hasira, jua ya kwamba uko kwenye majira ya kuvuka. Amina, amina. Ukiona ya kwamba unapita kwenye vita vya adui kung'ang'ana kukulisha chakula na ukala, mwambie mwenzako kuna kula na kukataa kula. Mwambie tena, mwambie tena, kuna kula chakula na kufanya nini? Na kukataa kula. Ukiona ya kwamba unapita mahali kwenye vita ya kulishwa chakula na ukala, ina maana nyingi ndani yake. Maana ya kwanza ambayo unaweza ukaipata ndani yako ya kwamba umekula chakula, umelishwa chakula, ukakataa kula, ni ishara ya kwamba kuna kiwango cha nguvu unazo ambazo nguvu hizo umeweza kuwashinda, kuingiza agano ama kuingiza roho itakayosababisha usiwe na uwezo wa kushinda kwenye eneo fulani. Okay, hivi sema chakula. Rudia tena, rudia tena. Kwenye madhabahu za giza ama madhabahu za kichawi ama madhabahu za miungu mbalimbali ambao wakati mwingine iko kwenye familia, kwenye maboma ama kwa habari ya mizimu, nikizungumza hivyo tunaelewana zaidi. Kuna vyakula vinavyoitwa vyakula vya mitambiko. Sawa eh? Tuko pamoja? Tuko pamoja. Na vyakula hivi vya mitambiko kwenye madhabahu za giza ni kwa ajili ya kumuingiza mtu kwenye agano, au kwa ajili ya kufungua mlango wa roho kutawala mfumo wa nafsi. Sema kufungua mlango wa roho kutawala mfumo wa nafsi. Rudia tena. Rudia tena, kufungua mlango. Kufungua mlango ili roho iingie, na iingie wapi? Iingie kwenye nafsi, ili iweze kuingia kwenye nafsi. Okay, kwa hiyo ndio kazi ya chakula cha mitambiko. Chakula cha mitambiko na vyakula vyote ambavyo viko kwenye mfumo wa kiibada za giza. Nikisema hivi vyakula vingine vilivyoko kwenye mfumo wa ibada ya giza, hivi ni pamoja na vile vyakula ambavyo watu wanalishwa ama wanakula kwa sababu ya kusafisha nyota. Okay, hii unaweza usinielewe. Yaani hivi, kama kuna mtu mmoja alinitumia message hapa ya kwamba mtumishi, mimi naponaje? Kwa sababu mahali ambapo tulikuwa tunaishi kwenye mazingira ambayo kuna mama mmoja ni mganga wa kienyeji. Kwa wanakuja watu kufanyiwa dawa za kusafishwa nyota. Na kwenye kanuni za kichawi kusafishwa nyota unachafuliwa. Kwa sababu ibilisi nimekwambia huwezi kusafisha, kwa hiyo atafanya nini? Kwa hiyo mtu akiwa anapelekwa kwenye, akiwa anafanyiwa hivyo, huwa wanaweza wakatumwa vitu mbalimbali. Lete kuku fulani, lete nazi, lete mchele na vitu hivyo na vitu mbalimbali, alafu vinafanyiwa agano, vinatamkiwa maneno, alafu inapikwa pilau. Alafu ile pilau ikipikwa, yule mhusika ambaye anasema ya kwamba nataka nisafishwe nyota, anavua nguo, alafu ile pilau ikishapikwa, huyu mhusika haruhusiwi kula pilau, japo ndo ameleta kuku.
Ile pilau inakuwa na agano. Kwa hiyo wakao wanaitwa watoto wa majirani. Njoeni, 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 njoeni. Kuna pilau huku. Kwa hiyo na huyu ni mkaka alikuwa anaenda. Kwa hiyo wakienda, ile pilau ilikuwa haiwekwagi, inawekwa kwenye sinia, alafu huyo mtu anainama. Kwa shetani shida sana. Anainama, alafu sinia la pilau linawekwa juu yake kwa meza, yani anakuwa meza yani. Unanielewa? Njoo. Njoo. Wewe njoo. Labda kwa maana nili ndo anaweza kaelewa. Hili ndo sinia sasa la pilau. Huyu mtu ndo anataka kusafishwa nini? Inama. Geuka huko kuangalie. Kwa hiyo sinia la pilau ndo hili. Sawa eh? Wanaitwa watoto, njoeni, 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 njoeni. Kwa hiyo watu wanafanya nini? Wanakula, wanakula. Kanuni ya hiyo pilau, hauruhusiwi kunawa. Ukishakula, ukimaliza, mmemaliza kula watoto, naambiwa haya, mfutieni huyo mtu. Kwa hiyo wanafanya nini? Wanafuta mikono yao juu ya ule mwili. Alafu anaambiwa tayari nyota yako imefanya nini? Imesafishwa. Sasa huyu mtu anasema, mtumishi, mimi nilikuwa napiga hicho chakula sana tu, sana. Sana. Na unaweza ukajisemea hapa, mimi sijawahi kula, na unavyopenda pilau. Kwani kuna mtu atakwambia sasa kuna mganga wa kienyeji hapa sasa, hebu njoo. Inaweza ikawa ni jirani, vimefanywa kwa siri, lakini ukaitwa ukapiga pilau ya namna hiyo. Kristo Yesu atusaidie. Kristo Yesu atusaidie. Wakati mwingine ni vitu ambavyo vinafanyika hata kwenye watu wenye kuhamia nyumba. Inakuwa ni agano ambalo linafanyika ya kwamba sasa huyu mtu amejenga nyumba muda mrefu, anataka kuhamia, au watu ambao wanafanya kupitia nguvu za giza wanaambiwa wafanye sherehe ili alafu awaalike majirani wote. Kwa hiyo majirani mnaitwa, hata waambie ya kwamba jamani, hapa nimekuja kikazi, jamani ninaweka nyumba yangu wakfu. Wewe penda tu pilau za watu. Naweka nyumba wakfu. Kwa hiyo na wewe unaenda pale unanawa, kuna maelekezo ambayo yanatolewa juu ya maji ya kwamba wakishanawa hayo maji yana kazi maalum. Kwa hiyo unajikuta ya kwamba huyo mtu hicho chakula umekula, lakini ni chakula ambacho kina connection, ina mawasiliano ama muunganiko unaoelekezwa kuikamata nini? Nafsi. Tuko pamoja? Kwa kuna vyakula hivyo, kuna vyakula vya 40 na vingine vingine vingi, naweza nikakueleza, maandiko yanazungumza wazi. Sasa hivi vyote vikiwa na makusudi na malengo fulani ya kushughulikia nafsi ya mtu. Sasa hivi ni vyakula ambavyo viko kwa tafsiri ya nje, ambavyo wakati mwingine watu wanavifanya, watu wanafanya mpaka manyumbani. Mfano, okay, ngoja nikwambie kimoja. Kuna mtindo ambao uko kwenye familia mbalimbali, sijui kama mmewahi kupitia labda kwenu ama hivyo, lakini wengine wakiwa wamepika chakula au wanataka kuchemsha maziwa au chai, hawaezi akachemsha maziwa kwanza au akaweka kwenye chupa, lazima afanye nini? Lazima amwage wapi? Chini. Au akipika ugali au malizi wote kwenye chungu, anaacha unaachwa kidogo. Unajua wanafanya ni kwa nini wanafanya hivyo? Wangapi umewahi kusikiaga hiyo? Au umewahi kupitia? Si haki ya mama kweli. Hata kwetu mimi nilikutaga hiyo ya ugali, lakini nilikuwa ukiachwa usiku njaa ikiuma na upitia.
Lakini ilikuwa ni imani ya kwamba anaachiwa nani? Babu au bibi aliyefanya nini? Aliyekufa. Ndio maana pia ya kumwaga nini? Maziwa, ama wengine wanamwaga kabla hajanywa, ngoja bana kidogo, anamwaga chini, ambayo kwenye ulimwengu wa teknolojia ya giza iliyoingizwa kwenye utaratibu wa kinanili ni kile kinachofanyika kwenye champagne. Mnongoneza jirani yako, mwambie champagne haiwezi kaenda mpaka hiyo ni siri. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Lakini vitu hivi vyote ambavyo navizungumza hapa sasa ni vitu ambavyo viko kwenye mwili. Viko kwenye nini? Kwenye mwili. Nilishangaa siku moja ya kwamba Mungu alinikataza mimi kwa habari hiyo ya champagne. Alafu nikamuuliza Mungu ni manini nini? Kwa nini? Unajua ina raha yake, si ndio? Kwenye harusi ina raha yake, si ndio? Kutikisa namna hii, alafu nisikia haya yenyewe inamwagika hapo. Na isipomwagika lazima imwagike, lazima imwagike ndio uwekewe kwenye nanili. Okay. Hivyo ni kwa jinsi ya nini? Ya mwili. Umeokoka. Tumeokoka. Unaweza kwa sauti umeokoka, hatuendi kwenye hivyo vitu. Sawa eh? Lakini Ibilisi ataingiziaje roho ndani yako kama kula chakula ni kufungua mlango wa roho kuingia? Ndio maana maandiko yako wazi, maandiko yako wazi, maandiko yako wazi, maandiko yako wazi. Kile kitabu cha Isaya sura 29 nikuonyesha. Na nitakueleza, nitakuonyesha na matokeo yanayotokezea ikitokezea hivyo. Umefika? Angalia mstari wa 8. 29 mstari wa 8 anasema hivi: tena itakuwa kama mtu mwenye njaa aotapo. Kama mtu mwenye njaa anapofanya nini? Anaota nini? Kumbe ana kula, lakini aamkapo nafsi yake haina kitu. Na kama vile ambavyo mtu anaota anakunywa, lakini aamkapo anazimia na nafsi yake inatamani. Anasema hivyo ndivyo itakavyokuwa wingi wa mataifa na nini na nini. Sasa naomba unisikilize. Anasema itakuwa kama mtu anayeota anakula, lakini akiamka nafsi yake haina kitu. Hebu sema nafsi yake haina kitu. Ukila chakula, chakula kila wapi? Hapo asemi ya kwamba imekuwa kama mtu ambaye anakula alafu akiamka tumbo lake halina, asemi tumbo, anasema nafsi. Nafsi yake haina kitu. Anaota anakula alafu akiamka nafsi yake haina kitu. Kwa hiyo kuota unakula, malengo ama kutafutwa ama kinachoingizwa ndani ni kwenye nini? Kwenye nafsi. Kwa hiyo unapoota ya kwamba unalishwa chakula alafu ukakataa kula, ukagoma kula, maana yake umefunga mlango wa nafsi wa roho, kuingiziwa roho. Nani elewa? Nani elewa? Yohana, kitabu cha Yohana. Mungu wangu, na muda umeenda. Kitabu cha Yohana. Kitabu cha Yohana. Yeye nakuonyesha kwa sababu tukienda kwenye kuomba unaweza ukashangaa ya kwamba vinatoka vyakula vya ajabu huko ndani.
Ndio maana saa nyingine mtu anaweza labda ameota anakula, akishamka anakutana na hali ya kichefuchefu, anajisikia vibaya, anahisi kana kwamba mpaka testi ya chakula kingine haikai. Kwa hiyo inakuwa hivyo, ambapo huyu mtu akiweza kuomba vizuri lazima atapike, na akitapika kitakachotoka yatatoka mate. Vinaweza vikatoka vyakula sawa, lakini yanaweza yakatoka mate fulani, huwa yana nini? Yanalindemka sana, yanalindemka sana. Nayo mate yakitoka anakuwa huru. Kristo Yesu msaidie. Kristo Yesu msaidie. Kuna mtu mmoja aliota hivyo, afu akajikuta kwenye kifua chake kama kitu kimekaa kifuani, kimekaa. Kwanza kuomba, akaanza kutapika hayo mate. Tapika kwa shida, akayatapika, akayatapika, yalipoisha kifua chepesi. Kile kitu kimefanya nini? Ile roho imetoka. Ndio maana nakwambia chakula ni mlango wa kuruhusu roho. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Yohana ile sura ya 13, angalia maandiko yako wazi pale. Hata wakati shetani anataka kumwingia Yuda, alikuwa hana namna ambavyo angeweza kumwingia Yuda isipokuwa mpaka chakula kimepita kufungua mlango wa nafsi yake kushambuliwa. Anasema hivi, umefika? Yohana sura ya 13. Yohana sura ya 13. Yohana sura ya 13. Yohana sura ya 13. Yohana 13. Anasema hivi. Angalia ule mstari pale, ule mstari wa 25. Basi yeye hali akimwelekea Yesu kifuani pake, akamwambia, Bwana ni nani? Kwa nini? Kwa sababu Yesu alisema kuna mmoja wenu aliyoko hapa atanisaliti. Kuna mmoja aliyoko hapa atanisaliti. Anasema hivi, Yesu, Petro akampungia Yohana, akamuuliza ni nani? Na Yohana akamuuliza ya kwamba Yesu ni nani? Ule mstari wa 26. Basi Yesu akajibu, yule nitakayemtowelea tonge na kumpa. Akalitoelea tonge, akalitwaa, akampa Yuda mwana wa Iskariote. Angalia mstari wa 27. Na baada ya hilo tonge akamwingia. Hebu sema baada ya hilo tonge. Sema tena. Sema tena. Tusome mstari wa 30. Soma 30. 1 2 3. Anasema basi huyo akiisha kulipokea lile tonge akatoka mara hiyo. Akiisha kufanya nini? Akiisha kulipokea. Hapo Yesu akachukua tonge, alafu akampa. Alipolipokea tu lile tonge, wakati huo shetani akamwingia. Shetani nani? Ni roho. Kwa hiyo roho ikaingia. Haikuingia mpaka alipotoelewa nini? Tonge. Yesu akachukua tonge akampa, mlango ukafunguka, ile roho ikaingia. Kwa hiyo kwa maana maandiko yanasema ya kwamba wale wasioyajua mafumbo ya Ibilisi, kiwango cha nguvu za Mungu ndani ya mtu zikiwa kwenye kiwango kizuri cha juu, kinasababisha mtu huyo kushindikanika, sio kwa jinsi ya mwili, anashindikanika kwenye ulimwengu wa roho. Yani hivi, Ibilisi anakutafuta wewe kwa jinsi ya mwilini, kukulisha vyakula. Akikushindwa kwa jinsi ya mwili, anakutafuta kwenye ulimwengu wa roho, aidha kwa njia ya nini? Kwa njia ya ndoto. Sasa kwenye njia ya ndoto, ukiona umeletewa chakula mezani, na kwa sababu ni lugha za mafumbo, kwenye kitabu cha Ufunuo Yohana anasema wale wote wasiojua mafumbo ya Ibilisi. Kuna mafumbo. Hayo mafumbo ni yapi?
Labda anataka ibilisi akulishe nyama ya mtu kukuingizia agano fulani la mauti. Anawekaje? Akikuletea kwamba hii ni nyama ya mtu. Ni watu wachache sana ambao wanajikuta wanakula hivyo. Kuna mmoja akaniambia kwamba mtumishi, ninaota ninakula nyama za watu nikiwa naangalia hivi. Yaani najua hii ni nyama ya mtu. Nachukua vile vidole, mtumishi nataka kabisa vidole.
Nakula kabisa alafu nasikia yani ni tamu. Maana yake huyu yuko kwenye kiwango cha juu sana. Sasa kwenye mafumbo Ibilisi hata kuletea nyama ya mtu, anaangalia huyu anapenda nini, anajua huyu mtu anapenda nyama choma, unaletewa nyama choma. Kwa unaota ndoto umepita mahali fulani ukasikia harufu, ukakaribisha nyama choma ziko hapa, unaziangalia zinameremeta kama kiti baridi, naona zinang'aa kabisa, na wewe unasogelea hapo kwenye ndoto. Yaani nasema yani jamani, mimi sili sana, naonja tu. Unakula. Wakati mwingine mtu ile nyama inafika hapa, anaweza kanini akazinduka kwa jinsi ya ulimi kabisa, lakini anaisikia, anahisi iko hapa na hana namna kuitoa, anajikuta amefanya nini? Ameimeza. Angalia matokeo yanatokezea. Kuanzia hapo nguvu za kuomba zinaisha. Kuanzia hapo utakuta mtu anaomba anaanza kupiga miayo. Ukishaona namna hiyo, kuna kitu. Unaanza kuomba, mate yanajaa mdomoni, unajiuliza huyu ni mzazi au? Unaomba mtoto dakika mbili kwa my friend, jua ya kwamba hapo tayari kuna mlango ulifunguka, roho ikafanya nini? Ikaingizwa. Lakini mpaka mlango huo umefunguka, mpaka wameweza kukulisha, kwa sababu ukiwa na nguvu, sio tu kula, hata hizi ndoto za majini mahaba, ukiwa na nguvu ndani yako za kimungu, hawawezi wakafanya wanachotaka kufanya, hawawezi. Utazinduka tu. Anataka kuleta mistari na wewe, acha hiyo, unazinduka tu. Lakini ukiona ya kwamba mwanzo mpaka mwisho limeenda, jua my friend ya kwamba huna nguvu. Na kwa sababu huna nguvu, wanakuwa na nguvu wao wa kuweza kuingiza roho yoyote ndani ya mtu. Kwa hiyo inakuwa hivyo kwenye chakula, lakini hailengi mwili, inaenda kuilenga nafsi, na kwenye nafsi inaenda kudhoofisha nguvu za mtu. Na kwa sababu hiyo sasa ikidhoofishwa hivyo kwa njia ya chakula hivyo ama kwa njia ya kinywaji. Sasa Ibilisi atakuletea kwenye kinywaji, anaweza akakuletea unataka unyweshwe damu, hata kuletea damu ya kwamba hii ndio damu ya mtu sasa kunywa. Unaweza ukaletewa Mirinda cream, anaangalia tu unapenda nini, anajua ni ule wa Coca, nakuletea Coca, unaona umeshika Coca kabisa tena ya baridi, unakunywa. Kisha kunywa tayari nafsi imevamiwa. Nafsi ikivamiwa tayari mfumo wa kiibada, kwa sababu pana mahusiano yaliyoko kwenye mfumo wa kiibada na nafsi. Ndio maana maandiko yanasema, ee nafsi yangu msifu Bwana na vyote vilivyomo ndani yako viliabudu jina lake takatifu. Kwa hiyo kwa kule kulishwa hivyo, mfumo wa kinafsi, mfumo wa kiibada umevurugwa. Na mfumo wa kiibada ukivurugwa hivyo, maana yake mfumo wako wa nguvu za kiroho umevurugwa. Mungu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kuna mtu amenielewa hata kidogo? Kuna mtu amenielewa hata kidogo? Kuna mtu amenielewa? Kuna mtu anahitaji neema ya kuvuka kabisa kabisa. Hebu watu wanaopitia kwenye hiyo agenda ya kulishwa vyakula, nyosha tu mkono juu, maana sio siri hata. Nyosha tu mkono. Mungu wangu. Uko wengi, hebu nyosha juu kabisa. Ashusha mkono. Ni rahisi sana hapo kuota hizo ndoto. Ndio maana nikasema ya kwamba Mlango unapofunguka mfano wa kiuchumi hivi unajifunza na Mungu amekusudia kuachilia kitu hicho kupeleka mahali, na Ibilisi amejua ndo majira ya wewe kwenda mahali. Wakati mnang'ang'ana, tunang'ang'ana kuomba hivyo ya kwamba nataka Ibilisi aachilie uchumi wangu, wakati huo huo mlango huo ulipofunguka kukuvusha wewe, mlango huo Ibilisi anataka kuutumia kudhoofisha. Ndio maana ukiona tu ya kwamba umelishwa, nguvu za kuomba zinadhoofisha. Wangapi wanaomba kwa kiwango ambacho unaomba sasa ni tofauti na viwango vya nyuma? Sio kana kwamba uombi, sio kana kwamba uombi. Unaweza ukawa unaomba sawa, lakini kiwango cha nguvu za kuomba kwako kimepunguzwa. Kiwango cha nguvu kinapunguzwa. Nyosha mkono juu. Shusha mkono. Shusha mkono. Maana nazungumza juu ya huko nyuma. Nataka tumwambie Mungu neno moja, Mungu akusaidie. Kesho kutwa tutakuwa na maombi. Tutaanza, tutaomba. Hivyo vitu viondoke huko ndani. Tunahitaji kuomba. Hili ni lango sahihi kwa ajili ya majira ya mtu. Haya ni majira sahihi ya mtu kwenda mahali. Majira yake kuvuka. Ndio maana Ibilisi anapambana kwako hivyo. My Jesus. My Jesus. Weka mkono wako kwenye moyo wako chini. Chini. Hebu sema na Mungu ndani ya moyo wako juu ya Mungu kukuvusha hapo. Yuko kwenye majira ya Mungu kwake. Ni majira ya Mungu kwake. Na kwenye majira haya yamesababisha maadui kumzunguka kuongezeka upande wake.
Ya kwamba avuke hapo ni saa ambayo imeiweka ya yeye kuvuka, lakini hao wanaopinga wamekuwa wengi juu ya maisha yake, au wachawi wameongezeka juu yake, washirikina wameongezeka juu yake, mpaka wale ambao walikuwa ni marafiki zake wamekuwa wakimpiga vita, wamegeuka kuwa maadui kwa sababu ya huo mlango. Kwa jina la Yesu, achia! Yesu anaachia. Watu wa kiuchumi uko wazi na mlango wake wa kindoa uko wazi kwa jina la Yesu, lakini vita vimenyanyuka kwenye malango hayo. Kwa Yesu, kemea tu.
My God. My God. Jesus. Bado. Bado, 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 bado.
Kuna mtu bado mlango imefunguka mikubwa, na hiyo milango iliyofunguka ambayo ni mikubwa ya kufaa sana imefungua na mlango wa mauti. Yaani milango imefunguka kwenye maisha yake, Ibilisi amefungua mlango wa mauti katikati yake.
Kemea. Tumsaidie, hawezi kufa. Hawezi kufa.
Amejikuta yuko kwenye hofu ya mauti, amejikuta yuko kwenye, anazungukwa na hofu ya mauti.
Mwachie. Mwachie. Mwachie.
Roho ya mauti toka kwake, toka kwake, toka kwake, toka kwake, toka kwake, toka kwake, kwa jina la Yesu, toka kwake, kwa jina la Yesu, toka kwake, kwa jina la Yesu. Mlango wa neema umefunguka na umenyanyua mlango wa mauti kwa jina la Yesu. Natuma moto, achia miguu yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, achia miguu yake.
Hebu kemea.
Anajishangaa na kuwa mzito, elewa hata uzito umetokezea wapi. Ondoka. Wasimuua, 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 wasimuua kwa jina la Yesu, wasimuua,
Wa kuolewa umefunguka na mlango wa kiuchumi nao umefunguka. Milango miwili imefunguka pamoja. Hebu kemea, kemea. Ni kwa sababu milango imefunguka na mlango wa kuzimu umefunguka pia. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninatoa amri kwa jina la Yesu Kristo, toka, achia kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, achia, toka kwa jina la Yesu. Hebu kemea, kemea. Ni milango miwili, milango miwili, milango miwili, milango miwili imefunguka, milango miwili imefunguka kwa jina la Yesu. No, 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 bado, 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 bado. Mlango uliofunguka kwa jina la Yesu wa kiuchumi, mlango wa kiuchumi na mlango wa kuolewa, ambao huo mlango uko wazi, milango hiyo iko wazi kwa jina la Yesu Kristo. Lakini wamenyanyuka wapingao kwenye ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ibilisi, toka, achia, achia kwa jina la Yesu Kristo, toka, achia, achia milango, achia milango, achia milango, achia milango, achia milango kwa jina la Yesu, toka, achia kwa jina la Yesu.